Anza aliyetangulia kufunga.
Anza tambo zako wewe.
Aliyetangulia kufunga aanze.
Mimi namshukuru tu Mungu kwa matokeo ambayo yametokea. Ulikuwa ni mchezo ambao tulideserve kuweza kupata alama tatu. Vijana wamepambana mpaka dakika ya mwisho kabisa, ndio unaona Fountain Gate wameenda kurejesha. Jana niliwaambia kwamba kwenye uwanja ni ngumu sana mtu kuweza kuondoka na alama tatu, na namna ambavyo vijana wamecheza, nafikiri nyie wote mmeona ilikuwa ni mistake moja tu ambayo ndio imepelekea tumepoteza, lakini yote kwa yote vijana umeona namna ambavyo wamepambana, namna ambavyo wamevuja jasho kwa ajili ya timu yao. Bahati mbaya tu, ukweli naweza nikasema kwamba mpira una matokeo ya kikatili sana na ya kuumiza sana. Ilikuwa ni mechi ambayo tulistahili kuondoka na alama tatu, lakini mpira ndio umetokea. Mimi nimpongeze ndugu yangu Mbuzi, niwapongeze Fountain Gate kwa kuweza kupata alama moja ugenini, sio kitu kibaya. Lakini sisi tuna focus zaidi na mchezo unaofuata dhidi ya Azam tarehe 19 hapa hapa. Hatuluzi focus. Tunaangalia mchezo unaokuja dhidi ya Azam tu tukafanye vizuri. So far niwapongeze Fountain Gate, walikuwa na mchezo mzuri, lakini wanajua shughuli pia walioipata. Lile goli lilikuwa ni one mistake one goal, ndio kitu ambacho kimetokea.
Kwa hiyo unavunja kauli yako ya jana kwamba Fountain Gate hawana timu.
Lakini hata yote wameipongeza.
Hapo vipi hapo?
Kwanza mimi sikusema Fountain Gate hawana timu.
Utampa risiti huyu.
Subiri, mimi sikusema Fountain Gate hawana timu. Nilichokisema ni kwamba Fountain Gate hawezi kuondoka na alama tatu hapa. Na niliwapa heshima kwamba
Tuta play video ya
Sawa.
wameweza kupata alama tatu kwenye uwanja mgumu kama Sokoine. Hapa wanaweza wakaja wakapambana, lakini sio kwa kuondoka na alama tatu. Na nyie mmeutazama mpira, mmeuona mpira namna ambavyo ulikuwa. Kwa sisi tulikuwa tunastahili kushinda na mechi tayari ilikuwa ishakamilika. Kwanza goli limefungwa, unajua zimeongezwa dakika 3, si goli limefungwa dakika ya 94.
Sasa hapo tofauti ni nini? Muulizeni kwanza. Kwamba ndio inaondoa nini?
Asema yaani iliongezeka dakika moja zile za ndio tumekwenda kufungwa.
Ngoja ngoja nikwambie Ndorobo. Ndorobo.
Ni goli ambalo linauma kusema kweli.
Ngoja. Wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, nilikwambia kwamba Fountain Gate tuna timu ya kuwania alama tatu. Na tumeonyesha namna ambavyo tumecheza hapa tukipambana kutafuta alama tatu. Dakika 10 za mwisho ambazo tumecheza, ile ndio sifa ya timu kubwa. Timu ambayo ina malengo ya kupambana. Wakati nyinyi mnajiandaa kushangilia kwamba tumebeba alama tatu, sisi kwenye akili yetu tulikuwa tunaamini ile goli tunarejesha, na kama zingeongezwa zingine tano tulikuwa tunapiga chuma ya pili ama ya tatu, tunaondoka na alama tatu, tunarudi zetu Arusha.
Uwezo wa kupata goli mbili wa ulikuwa
Wewe unapaswa kuwa balozi wa timu zingine zote kama ambavyo yule Bigi Gwamaka nilivyomwambia kwamba msichukulie poa Fountain Gate. Wengi mnadhani Fountain Gate ni underdog kwenye ligi ya Tanzania. Brother, brother, Fountain Gate sio underdog. Fountain Gate ni miongoni mwa timu bora zinazocheza mpira mzuri. Mkikaa mkiondoa ushabiki, ngoja, si umeongea shekhe, ngoja, ngoja Ndorobo.
Mimi nafikiri Mbuzi kwanza asimalize maneno. Huu ni mchezo wa kwanza, tutaenda Arusha.
Tulia, tulia. Sasa kule ndo utakuja kufanya nini Arusha?
Huu si mchezo wa kwanza? Na wewe umekuja hapa umefanya nini?
Arusha utakuja kufanya nini wewe?
Si umeondoka nayo pointi moja?
Si nimekuonyesha hapo quality ya timu kubwa.
Sawa, ndo nasema hii ni raundi ya kwanza, tukutana raundi ya pili, raundi ya pili.
Nataka wewe uwe balozi wa wengine wote ambao wanatuchukulia poa. Wengine wote ambao wanatuona sisi Fountain Gate ni kama vile mnatuita wanafunzi, si ndio? It's okay, sisi ni wanafunzi, lakini tumeonyesha mpira wa kisomi unavyochezwa.
Watoto wa shule.
Umeona bao linavyotafutwa la kusawazisha? Umeona namna ambavyo bao la kusawazisha linavyotafutwa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo sisi tunavyocheza kwenye mechi zetu, na hakuna mechi hata moja ambayo Fountain Gate tumecheza vibaya. Sisi ni Fountain Gate, sisi ni Chuga Boys, lakini niwapongeze pia vijana wako, wametuchallenge vya kutosha, wameonyesha kweli walikuwa wanahitaji kupata alama tatu, lakini walikutana na timu ambayo ina malengo makubwa zaidi ya nyinyi kwenye msimu huu.
Hongera sana. Bana, hongera sana.
Tumepata alama moja, tunarudi nyumbani Arusha.
Sasa
Pongezi kwa vijana, pongezi kwa Sadiki Saidi Ramadhani Immobile, kachukua tuzo ya pili ya man of the match away, sio nyumbani.
haina shida. Hongereni sana bana. Mnaondoka lini?
Sasa yule samaki shehe, ngoja, yule samaki shehe usije kaninyima.
Muondoke sasa. Amin.
Mpira umeisha.
Huwezi kupata kuwa.
Usinifanyie hivyo.